Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady wameweza bwana kupost hapa picha ya Paula katika muonekano fulani hivi amazing. Paula yeye unajua kule kwake aga chi comment zile, au sio? Yeah, kwa wamechukua hii picha wakaja wakaposti, na by the way hii picha bwana inaonekana kabisa aipiga katika mazingira fulani hivi, ilikuwa ni swimming pool hii, au sio? Yeah, yuko pale amepumzika na nini. Sasa kwenye hii picha bwana imekuja kukosolewa kuhusiana na hips. Hips yake hiyo, upande mmoja unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo, na picha ya upande wa pili unaweza kuona yani muonekano wa upande wa pili unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo wakastukia mchezo wakasema bwana, hii ni editing. Hii ni editing na huyu mpiga picha inabidi sasa afukuzwe kibarua. By the way ni kwamba Paula sasa hivi kanenepa. Ukiachilia mbali na hii editing ambayo imefanyika hapa na nini, lakini Paula kwa sasa hivi kanenepa kweli kweli. Toka alipotoka huko masomoni kaja kanenepa, kanenepa sana. Si yule Paula ambaye aliondoka kipindi kile, by the way alikuwa amefesiwa sana na changamoto tofauti tofauti. Ndio kipindi kile ambapo makesi yake amelindima na nini, kwa mfariji wake alikuwa ni Rayvanny, kwa bado alikuwa hajakaa vizuri. So baada ya kutoka nje ya nchi akaenda huko masomoni Takei, amerudi kiukweli amenenepa sana. Maisha ya Takei inaonekana amemkubali, maisha ya Takei inaonekana ni mazuri, masomo yanaenda vizuri, lakini watu wengine wanasema kwamba PAULA bwana kama amekuja amenenepa hivi kweli kuna shule hapa, kuna kusoma hapa? Hapana bwana. Unaweza kuwa unasoma lakini unaishi vizuri, so lazima unenepe. Mange Kimambi anasema kwamba Paula ndo basi tena hatarudi Takei kwa mara nyingine kwa sababu ameweza kufukuzwa chuo kwa ugonjwa wa corona. Kwa hiyo akaambiwa aje apumzike nyumbani. Watu wengine wakasema kwamba kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu utapataje ugonjwa wa corona Takei alafu upandishwe ndege airport wanapima corona wakuruhusu uende ukakae kwenye ndege ya abiria wengine wakati una corona uje mpaka hapa Tanzania pia wakupime uende nyumbani kwenu wakuruhusu na hiyo corona. Mange Kimambi, hebu acha kutushika bwana, unajua zile. So Mange Kimambi aliweza kusema hivyo na akaleta uthibitisho kwamba Paula kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti kwamba da, hivi hii corona jamani, nani ambaye kaileta? Sijui bado inafanya fanyaje, unajua zile. Aliposti ka ujumbe fulani hivi kuhusu corona kwenye Insta story yake. Mange Kimambi akakachukua na kusema kwamba si mnaona niliwaambia anaumwa corona, niliwaambia sijui nini. Sasa hivi mnabisha, oneni sasa anaendelea corona inaendelea kumtafuna. Watu wakasema hapana bwana Mange Kimambi. Light kama kwamba angelikuwa na corona basi tungekuwa tayari tumeshafahamu, kwa sababu corona ni ugonjwa ambao hujifichi hasa kwa mastaa, lazima atajiisolate mwenyewe kwa muda fulani. Kama ni mamake atasema, kama ni yeye, yani, alafu corona haichanganyikani vile kama ambavyo huyu alikuja. Tuongelee jamani picha. So picha hiyo bwana imeonekana ina kasoro, na kasoro yake ndo hiyo. Paja moja limeonekana ni kubwa, hips moja imeonekana ni kubwa kuliko nyingine. Kwa maana yake editor aliweza kuongeza hips moja akasahau kuongeza upande mwingine. Sasa za Team Zari bwana amekuja kuchukua hiyo picha alafu nakuja kusema kwamba jamani, picha ina kasoro gani hii? Picha ina kasoro gani hii? Huyu hapa anasema kwamba poor girl trying to edit to jamani. Eti, lakini anasema kwamba maskini mtoto wa watu, binti wa watu anajaribu kuedit ili kukuza hips yake. Lakini huyo editor akasahau kulitengeneza goti lake la kulia, sasa hivi linaonekana kama la mgonjwa. Huyu hapa akaja akasema, akaendelea kwa kusema kwamba editing bwana inaweza ikafanya uonekane ovyo ovyo, au sio? Lakini hapa ameandika tusi kidogo na nini. So anasema maskini mtoto wa watu anajaribu kuedit picha ili kukuza hips zake, lakini anayeedit editor akasahau Kutengeneza goti lake la kulia, so sasa hivi linaonekana abnormal. Kwa sababu kwamba tumiguu basi, kwamba tumiguu basi jamani, ini Mama T Voice, kwamba na tumiguu twake, ini Mama T Voice. Huyu hapa akaja akasema kwamba the hips went south. Zainesha na akaja akasema from east. Kwa sababu kwamba da I say hata kama ni editing hii imekuwa too much. Hata kama ni editing hii imekuwa ni too much. Watoto wa kike wanapenda kupendeza. Watoto wa kike wanapenda kupendeza, huo ndo ufahari. Hamisa Mobetto anasema dream ya kila mwanamke ni kuwa na maisha mazuri, kupendeza. Anasema ni kuwa na maisha mazuri, kupendeza, kwa sijui na nini, sijui na nini, sijui na pesa, sijui na nini, lakini dream ya kila mtoto wa kike ni kupendeza, kuwa mrembo. Dream ya mtoto wa kike, alisema kwamba dream ya mtoto wa kike sijui ni urembo, kuwa na maisha mazuri, sijui na kuwa, sijui na pesa, sijui nini. Unajua zile. Kwa watoto wa kike wote wanapenda kupendeza. Kwa mwanadada Paula, hii tu imeenda mlama ni kutokana na editor kuwa na roho mbaya. Lakini pia editor amekuwa na roho mbaya, wewe pia Paula hukuiona hiyo mpaka ukaja ukapost Instagram, unajua zile. Kwa acha uvune ulichokipanda. Watu wameona hilo, wamekuchamba kweli kweli. Au sio? Siku nyingine so atakuwa makini jamani, siku nyingine atakuwa makini kwenye kile picha ambacho anakuwa anaiposti, basi anichunguza na hapa bwana, hapa nitaenda kusababisha maneno mitandaoni. Hii bwana nitaenda kuleta mzozo mitandaoni kwa sababu watu wanafahamu siku hivi. Ni kweli Paula amenenepa, lakini hajafika hiki kiwango ambacho kinatuonesha hapa, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba paja moja basi limekuwa ni kubwa, lakini lingine ni dogo. Moja imekuwa kubwa, lingine ni dogo. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Akisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tutakapobonyeza neno subscribe, basi bonyeza na yenyewe hiyo kengele. Hapo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.